Yesu yupi?
Amani ya Mungu sio Yesu.
Amani ya Yesu iwe juu yako.
Usilete ukorofi eh?
Mimi nakusalimia na amani ya yule ambaye ninaamini.
Imeandikwa wapi?
Siamini hiyo yako.
Amani ya Yesu imeandikwa wapi?
Mimi ndio nimekusalimia.
Mimi nitakuonyesha amani ya Mungu imeandikwa wapi.
Mungu yupi?
Mungu aliyetuumba na akamuumba Yesu.
Yupi?
Mpe yule 20:19 Yohana.
Haya.
Ni ubishi ameanza kuleta. Mimi namjua. 20:19 baba, usichelewe.
Niko hapo.
Huyu ni mlokole wa kawaida, sinamjua tu.
Haya. Inasema hivi, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walipokuwapo wanafunzi na milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi,
pale wanafunzi walipokuwepo, mlango ikafungwa kwa hofu ya Wayahudi.
akaja Yesu akasimama katikati akawaambia,
Yesu akaja akasimama katikati ya wanafunzi akasema, hey,
amani, asalamu iwe kwenu, alaikum.
hey, hey, hey. Mpe mic. Ndugu yangu, Yesu anaambia wanafunzi, amani iwe kwenu, au amani yangu iwe kwenu.
Naam. Yesu amesema amani iwe kwenu.
Hiyo amani inatoka kwa nani?
14:26 Yohana.
Haya, twende baba. Kumbe umekuja na magunia ya ubishi.
Haya.
Twende tu. Au sijali.
Haya, 14:26 kitabu cha Yohana. Haya, labda ikawa hiyo itafuta hii ingine.
Hata tuangalie kama itavuta.
Haya, inasema nini? Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Oh, 26. Oh, hapo kompyuta ilikuwa imeingia virus kidogo. Acha niende 26. Inasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Aha.
Amani nawachieni, amani yangu nawapa.
Amani ya nani? Mpe maiki.
Si ya Yesu.
Hebu rudia andiko.
Nasema hivi, haya, kwa pointi, lakini pointi iko juu yake hapo. Hapo 25 ndio ameruka.
Haya, umeruka. Haya, twende baba.
Tutaisoma tu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Huyo Roho Mtakatifu atampeleka kwa jina langu.
kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Roho inapelekwa na Mungu na atafundishwa yote yale Bwana Yesu alipewa. Twende baba.
Amani nawachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo nyinyi, ngoja kidogo, niwapavyo nyinyi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Yes.
Kwa hivyo mimi sijakosea nikwambia amani.
Hii salamu unaleta ubishi, una swali ya kuuliza Waislamu.
Maswali ni mengi lakini nimekuweka tu sawa peke yake.
Lete. Haujaniweka sawa. Yesu hawezi kuwa Mungu.
Sasa
Yesu ni mtume wa Mungu, na amani ya Yesu hatuna haja naye, tunataka amani ya Mungu.
mimi
Twende.
sijataka popote Yesu kwa Mungu, umenionea.
Ulisema amani ya Yesu. Anayetoa amani ni Mwenyezi Mungu.
Na andiko limesema amani nafanya nini?
Haya, twende, leta swali.
Mbona hutaki kuijibu sasa?
Leta swali.
Sasa nimekusikiza ukifundisha ukasema ukasoma 24 kitabu cha Kutoka.
Aha.
Ningeomba isome alafu nitoe swali hapo kidogo.
20 ngapi?
4 Kutoka Exodus.
Haya, msomee 24.
Sikuanza 24.
Ameuliza hiyo 24.
Oh, okay. Haya. Haya. Hey.
Haya, Waislamu nyanya mkono kidogo, Waislamu wote. Allahu Akbar. Haya, toke chini. Huyu ndugu yetu, amani ya Mungu pamoja nawe. Amani ya Mungu. Oh, karibu sana. Mbona unakataa keti pale na ulikuwa na mwenzako? Ai, na mchungaji mmekuja naye. Twende baba. Huyo ni bishop eh? Si ungempatia mic kama ni bishop.
Mpe mic mwisho.
Haya, inasema hivi. Kutoka 24 inasema, usijifanyie sanamu za kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio.
Andiko liko wazi na nimefurahia vile umefundisha hapa kwamba mtu yeyote hapaswi kutengeneza sanamu ya namna yoyote, na andiko likasema na chochote kilicho juu ama kilicho hapa duniani, si ni kweli?
Ndio. Mbinguni
Jua, mwezi na nyota viko wapi? Asija kwambia uchoke.
Twende raha yangu, raha yangu.
Haya, ukichoka unaongeza miaka.
Twende.
Jua, mwezi na nyota ziko wapi?
Ziko hapo juu mbinguni.
Na tumeambiwa tusichonge chochote kilicho wapi
Juu mbinguni wala chini duniani.
na kuweka katika sehemu ya ibada. Si umefundisha hivyo nikafurahia sana.
Umefurahi na kuona umefurahi.
Lakini nimepita pale nikapata kwa msikiti juu kuna nyota na mwezi.
Oh, kuna nyota na mwezi.
Hapo sijamaliza kuuliza.
Asante sana, mpe mic yule.
Sijamaliza kuuliza.
Si unataka ujibiwe hiyo nyota na mwezi ndio swali yako.
Wewe unajua naelekea wapi?
Haya, lete.
Wewe subiri. Wewe andiko umetoa vizuri. Nyota, mwezi viko hapa juu. Hupasi kuviweka katika sehemu ya ibada. Umefundisha nikakusikia vizuri. Na katika msikiti ni sehemu ya ibada ama si ya ibada?
Sehemu ya ibada tena vizuri sana kuliko kwako.
Haya, sasa msikiti, katika msikiti mwezi na nyota zinafanya nini hapo juu?
Asante sana. Wewe umeona Waislamu wakisujudia hiyo mwezi?
Mimi nimekuuliza swali.
Wanaingia ndani ya msikiti au wanasimama pale kwa mnara wanasujudia mwezi?
Ngoja Ali.
Haya, twende, mpe mic yule.
Ngoja Ali, umeniita nifanye nini hapa?
Uliza swali.
Sasa kazi yangu ni kuuliza maswali, wewe kazi yako ni kujibu.
Umeuliza.
Nimekuuliza nyota na mwezi hapo juu kwa msikiti huko hapa mkubwa inafanya nini hapo?
Nitakuonyesha, mpe mic yule.
Haya.
Haya.
Twende baba.
Haya. Haya.
Hiyo swali uliuliza miaka nyingi sana, sio leo umeanza. Haya.
Inasema hivi 15 kitabu cha Qur'an tukufu.
Sema baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hey, inasema Qur'ani
15.
15. Kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema hivi.
Useme baba.
Yeye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndiye aliyefanya jua
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya jua. Mpe maiki. Nataka nimjibu moja kwa moja. Mpe maiki. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeweka jua wapi?
Hapo.
Asante sana. Twende baba. Tajibu vizuri tu hapa.
kuwa mwanga na mwezi kuwa nuru,
Kwa mwanga Mpe maiki. Jua imewekwa pale ili iwe mwanga inatumulika, sawa?
Kama saa hii
Na mwezi usiku inaleta mwangaza, sawa?
inakuwa nuru.
Asante sana, mpe maiki.
Haya.
Haya, twende baba.
na akaupimia vituo huo mwezi
Na akawapimia vituo ya kuzunguka hiyo mwezi
ili mjue idadi ya miaka na hesabu nyinginezo.
ili tujue idadi ya miaka na mahesabu mengine. Sawa ndugu yangu, mpe maiki. Mwezi tunaweka pale ni ishara tu ijulikane hiyo ni msikiti. Wewe si unawekanga msalaba?
Ngoja kidogo.
Anauliza hivi.
Mimi ndio nakuuliza maswali. Wewe kazi yako ni kujibu.
Nataka nikujibu, si nimekujibu.
Narudi hapo nyuma. Umesema hivi.
Haya, rudi nyuma hapo, rudi hapo hapo.
Umesema hivi, mwezi imewekwa na Mungu ili itoe nini? Nuru, si ndio? Sasa pale kwa msikiti inatoa nuru gani?
Hiyo ni alama inajulikana. Ngoja kidogo.
Na msikiti iko hapo.
Usiwe mbishi.
Sisi
Pale inawekwa hiyo mwezi ili iwe ni ishara inajulikana hapa ni msikiti.
Nani alitoa hiyo?
Hatusujudii mwezi wala hatusujudii jua wala hatusujudii nyota, sawa?
Nani alisema ikuwe ishara?
Ile msalaba unawekanga kwa kanisa.
Ngoja usiende na msalaba. Usiende na msalaba.
Hiyo ni ishara ndugu yangu, ni ishara, ni ishara,
Mimi niko kwa mwezi na nyota. Ibada ya leo ni ibada. Ni ishara Na Mungu alisema isifanye nini?
ni ishara. Hiyo ni ishara watu wajue pale, kwa sababu inatoa mwangaza kwa kule juu, na ni Mwenyezi Mungu ametuwekea kule juu, tukaweka ishara ili hii nyumba ijulikane ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa. Lakini Mungu alikuwa amesema katika amri ya pili Kutoka 20 aya 4 akasema usifanye nini?
Usichongee sanamu.
Na wewe ukatufundisha kuweka sanamu chochote kiko juu mbinguni ama hapo chini katika sehemu ya ibada ni nini?
Kama ingekuwa sanamu tungeweka pale mbele kama vile mnawekanga Joseph na Maria Mnawekanga pale mbele, tungeweka pale mbele.
Sisi hatuweki.
Lakini hamweki.
Wewe unatusingizia, sisi hatuweki hiyo vitu tunasema.
Oh, basi kwa ufupi, hiyo ni ishara.
Mimi narudi ngoja. Narudi, oh, ni ishara.
Ishara.
Kwa hivyo mmepinga Biblia iliposema.
Una swali lingine? Hiyo ni ishara, tumemaliza.
Kwa hivyo mmepinga Biblia.
Una swali lingine? Una swali lingine?
Maswali ni mengi tu.
Lete ingine.
Kwa hivyo hapo umepinga eh?
Sisi hatufuati Biblia sasa na kufundisha wewe unafuata Biblia. Usichonge sanamu.
Kama ufuati Biblia, ulikuwa unasomea watu nini hapa? Ulikuwa unasomea nini?
Hapa kuna Waislamu na Wakristo kama wewe.
Sasa ulikuwa unafundisha nini?
Ili usichonge sanamu, ile sanamu unaikanga kwa nyumba ya ibada utoe.
Mimi sina sanamu.
Huna sanamu. Wewe ni Mkristo si Mkristo?
Maana Biblia imefanya nini? Imenikataza.
Mkristo si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Biblia, ngoja kidogo.
Hebu mpe mic yule. Mpe mic yule.
Ngoja kidogo.
Tunabishana sana.
Biblia mimi Mkristo, Biblia imenikataza nisichonge sanamu.
Ndio.
Na huo ndio ukweli, hata ukiniweka pale juu nitahubiria watu hivyo. Usichonge masanamu ya watu.
Asante.
Imenikataza.
Hebu mpe mic yule, mpe mic yule kidogo tu.
Kwa hivyo si umeniuliza kama niko na swali lingine?
Mpe mic yule. Unajua swali yako ni ya ubishi. Ndugu yangu, mpe mic, hata ataongea Kiswahili, mpe mic. Ndugu yangu, mpe mic huyo. Hakuna shida. Huko kanisani mnakuanga na cross,
Nakuanga na msalaba.
msalaba. Hiyo msalaba maana yake ni nini? Hiyo mahali ijulikane ni kanisa, sawa? Ama sio hivyo?
Ndio.
Mpe mic. Mpe mic huyu. Wewe ni Mkristo, huweki msalaba.
Mimi ni Mkristo.
Yule ni Mkristo, anasema ni ishara kwao.
Mimi si. Huyo ni huyo.
Oh, kumbe Wakristo wako tofauti.
Mimi hata wewe ngoja kidogo.
Nauliza, Wakristo wako tofauti?
Hii ni ya Sunni. Shia waweki hiyo vitu.
Salamu alaikum. Sikiliza ubusi wako. Salamu alaikum mdogo.
Shia waweki hiyo vitu hapo juu.
Waislamu wote. Haya. Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli. Njoo dada, umeangalia sana. Njoo tu. Karibu sana. Karibu sana dada yangu. Njoo tupumzike hapa. Maswali yako mengi sana pande hiyo.